Ah ah, usiniite sweetheart. Ah ah, hapana, afadhali tuachane.
Babe. Ona.
Sare, unaongelea story na kusare. Unaongelea story na kusare sa.
Usinishike.
LandLady mpaka una date na Magi beshte yangu. Mpaka ushamkula. Mimi si mtamu.
Agi mtamu.
Babe.
Mimi si mtamu. Wali.
Fanya.
Hizi ndo madred uliwaekea wakunywe kabisa. Ni story nakatikia hapa hapa. Tunaachania hapa hapa.
Na mimi niko hapa. Na niko single.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa maana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Mambo vipi, mambo vipi? Karibu tena ndani ya Johncena Silver TV manze, I'm your host Danmo Classic manze, na kama kawaida sioni mkinifollow Facebook bana, Instagram amnifollow kwa nini? Hakikisha umenifollow pale Instagram, Facebook, Danmo Classic. Alafu manze, shukran sana kwa 20,000 subscribers manze, we are so humble manze, shukran sana. So tuko bado Kitale na tuko bado tunafanya loyalty test manze. Kuna hawa couples nilikuwa nimepiga nao story kidogo, nikamwambia wangoje hapo, hawajajua ni loyalty test bado, lakini tutakuwa tunabonga nao kiasi. Lakini pia kama hujaweza kuingia pale kwa kuna best yetu moja ambaye ameweza kuwa nominated pale kwa Mawa Awards. Mua Awards ya most influence nini influential student of the year pale kwa university moja pale sijui ni Maseno, si ndio? So unaweza ingia pale kwa www.muaawards.co.ke vote Wakanda. Hakikisha umevote Wakanda, itakuwa freshi kabisa. Hakikisha umeingia pale kwa www.muaawards.co.ke/vote, alafu mpigie Wakanda kura, itakuwa freshi kabisa. I'm your host Danmo Classic. Hakikisha umenifollow pale Facebook, Instagram na wapi tena mahali popote, alafu subscribe Johncena Silver TV. Oya, oya, kujeni sasa, kujeni sasa. Mambo kofiti, kuja simamia huku bro, simamia huku bro.
Poa sana. Kabisa.
Nyinyi warefu bana. Mambo.
Nani alikwambia ukuwe mfupi? Shauri yako.
Mambo.
Poa sana bro.
Mambo.
Poa kabisa.
Mko fiti? Mimi naitwa Danmo, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Michelle.
Mish Michelle.
Yeah.
Na wewe mzee baba unaitwa nani?
Golden Blues.
Na msisahau leo tuko hapa Kitale Poly, lakini juu ya matime tunafanyia show nje, lakini kesho mchana tutakuwa tunapiga show ndani ya Kitale Poly. Tunaendelea na loyalty test, tuone inakuwaje, tuone kama Kitale Poly pia kuna wale watu wa kufanya ile kitu. Mnasoma Kitale Poly?
Yeah.
Unafanya course gani huko?
I do food and beverage in hospitality department. Yeah.
Lakini wakati tumekutana hapa hivi nikakwambia ngoje kidogo, umeniambia pia unakuwaga MC.
Yeah, nakuanga MC. Kwa YouTube channel, use MC Mishi Mishi, Facebook MC Mishi Mishi, the same to all platform natumia MC Mishi Mishi.
Alright bro, na wewe unafanya nini sana sana?
Okay, mi niko Trans Nzoia. Mi nafanya music, films pia nafanya.
Unaitwa nani? Watu wakupate YouTube basi.
YouTube mi napatikana kama Golden Blues.
Golden Blues.
Na Golden
So nyinyi watu wawili nimekutana na nyinyi mna date.
Yeah, we are dating.
Mna date.
Yeah.
Mmedate muda gani bro?
Almost 6 months hivi.
Miezi 6. Au wamedate miezi 6. Wewe unapenda bibi wako asilimia ngapi?
Let me say nampenda 99%. Hiyo moja niliweka quote kidogo.
Ni ya side chick kama?
Hapana.
Ni yake tu lakini umeweka kando.
Ni yake tu.
Wewe unapenda mama asilimia ngapi?
Okay, yeah, siwezi sema, lakini kama vile yeye mwenyewe anajionea, kwa sababu siwezi jisifu kwamba nampenda, lakini yeye mwenyewe vile anajionea, ajionee mwenyewe, anajua nampenda sana ya.
Yeah. Unampenda sana. Unampenda kama nini?
Nampenda kama chokoleti.
Ati kama mshebebe. Ati wewe unampenda kama nini?
Mi nampenda sana kama lollipop hiyo tu ya 10 bob hiyo.
Kama lollipop. Ah, fresh kabisa. Iko poa, iko poa manze. Nafurahi mko poa, mko happy. So kwa ile loyalty test yetu tunakuwaga na ile segment ambayo tunafanya wapenda nao wana switch phones. So semaje, songe hapa. Aya, hapo naambiwa mko sawa. So kuna kwa hii segment vile nilikuwa nawaambia mna switch phones, si ndio? Mkisha switch phones tunaangalia activities ambazo umekuwa ukifanya pale WhatsApp, Facebook, wapi tena? Mahali popote pale, kama kwa gallery unatumiwa picha na kina nani.
Twitter, Instagram.
Sijui mko sawa na hiyo?
Like kutumiwa picha
Kila kitu.
bro. Okay, ni sawa tu, mimi nakubaliana nayo.
Na wewe madam nakubali?
Ni ile sijaona, mimi kwangu personally sijaona, so siwezi jua.
Sasa unakubali yani tuweze ku exchange phones, tuweze kuangalia activities ambazo Kadadi anafanya? Unamshuku?
Nilikuwa sasa hiyo 1% nilikuwa na mshuku kidogo.
Mbona?
Juu huwezi trust mtu 100% sure. Kama okay, we are dating na ndo tumeanza it's 6 months venye umesema, yeah.
6 months. Alright, so mzee baba, tupatie simu yako. Na wewe tupatie simu yako. Saidie.
Okay, na nimeacha kwa bag.
Umeacha simu nani ako na bagi yake? Msaidie bagi yake.
Hiyo ni phone.
Baby face, nani ako na bagi ya MC Mishi?
Naweza chukua. Naweza enda.
Acha nimchukulie basi. Juu hamtaki kuleta. Acha nimpatie hapa. Shika basi. Uko sawa? Haya, mzee baba.
Yes.
Mu exchange phone umefungua?
Yeah.
Nisaidie hapo. Shika. Shika. Uko sawa?
Niko fresh.
So tuanze kuangalia nani? Wanasemanga ladies first. Sijui mko sawa na hiyo. Tuanze na yake.
Okay.
Tuanze na yake. Twende kwa gallery. Turudi back. Haya. Twende kwa gallery. Hebu enda kwa ile wewe nini folder imeandikwa aje? Wapi ndo unakuaga umezieka?
Kwa photos.
Twende pale kwa zile ametumiwa WhatsApp.
Photos unajua hizo ni zake obvious. Maybe kama mi niko ndani pia.
Twende kwa zile zimeandikwa WhatsApp, si ndio? Hebu fungua hii. EFM WhatsApp ndo unatumia sana. Alright. Hizi ni za video. Twende kwa nini photos. Ndio hizi. WhatsApp images. Hii ni WhatsApp ya kawaida iko na picha tatu. Acha tutafute. Hebu kidogo mzee baba. Wewe unalalisha sana kwa kazi. Acha tuone, acha tuone.
Hakuna bro.
Acha tuone. FM WhatsApp. Unaweka picha za WhatsApp zinaenda kwa folder gani?
Angalia kwa WhatsApp GB.
OGB. Alright. Ndio hizo. Ewa, mzee baba. Huyu nani amewekwa emoji hapo?
Babe. Huyu nani?
Huyu ni kazini yangu hapo. Anaitwa Mark.
Okay, sawa.
Ngoja.
Lakini ngoja kwanza, ngoja.
Ngoja, mbona ona, ngoja tuoneshe watu vile wameshikana. Ngoja. Tuoneshe watu vile wameshikana, sawa?
Hebu tuone kazi.
Cousin.
Hiyo ni uongo.
Wewe ni cousin yako?
Ndio, ni kazini yangu.
Cousin yako? Kabje shida kata inasema ule mpango wa kando.
Sasa unajua damu ni moja.
Ai. Damu. Babe.
Mbona umemweka emoji hapo umemfunika?
Hebu ngoja kwanza. Unajua msinipandishe mori tafadhali. Msinipandishe mori.
Eh? Bro, eh?
Msinipandishe mori.
Eh? Mbona umemweka emoji? Acha turudi kwa hiyo picha kwanza. Mbona umemweka emoji?
Nile tu okay, apendangi kuwa expose sana, so ya kazini yangu.
Kazini yako amekushikilia madhudha.
Ni kidogo tu lakini nile tu yani ni damu ni moja, tumezoeana yani.
Ah.
Tumezoeana kufanya jokes tu.
Wewe kazini yake unamjua mzee baba?
Okay. Ananiambianga ni kazini yake, although sijai muona, ndio namuona kwa sasa, na maajabu ni kwamba ndio nimemuona leo, lakini design ile wameshikana haipendezi.
6 months. Ulianza kuona picha zake lini? Haipendezi.
Haipendezi.
Haya, sasa sijui tutafanyaje. Hebu tuendelee basi tuone picha zingine. Twende.
Na huyu
Huyu nani? Ampiga suti hapa.
nani? Nani? Anavaa anachapa suti yenye mimi mwenyewe sijawahi piga suti.
Huyu ni ndugu ya babangu huyu.
Ndugu ya babako.
Mdogo. Ndugu ya babangu mdogo.
Ndugu ya babako.
Mdogo.
Anko, huyu ni mjomba wako.
Uncle yangu.
Hapana.
Ni uncle yangu huyo.
Okay, sawa sawa tu. Sasa nitafanya aje?
Hebu tuende kwa zingine. Na wewe una bet, unaona tu mapicha za kubet hapa.
Kidogo kidogo tu.
All right.
Kama unataka bet manze, tafutana na MC Mishi. Picha za kubet ndo mingi hapa yani mimi naziona. La. Na picha zako. Kwani unatumiwaga picha zako WhatsApp?
Na baby ana bet, kubet tu, kubet ana
Twende WhatsApp. Hapa naona picha zake ndo zimekuwa most. Twende tufungue messages za WhatsApp. Uko sawa na hiyo?
Yeah.
Uko sawa? Swipe hiyo. Ndio hiyo WhatsApp yake. Tunaenda WhatsApp tuone ameficha nini huko WhatsApp. Alafu kumbuka unaweza kutangaza biashara yako na Johncena Silver TV kwa kutupigia simu kama uko Rift Valley 0 hey, Kiswahili si mdomo chetu. Kama uko Rift Valley manze, tupigie simu kama unataka kutangaza biashara yako 0791 584 144. Alafu kama uko outside Kitale na Rift Valley unaweza ukatucheki kwa email at johncenasilvertv@gmail.com. Alright. So twende kwa nini? Search hapo juu I love you. Tuone ametumia kina nani. Search I love you, I love you, I love you. Hujaweka space, haitakuja. Weka space hapo.
Oh. Acha tu delete.
Ngoja, vuta uanze, vuta uanze. Mishi bana, mafans wako hao huko wanakusalimia.
Pia mimi nawasalamia sana.
Kwa I love you, wewe ulisema unaitwa nani bro? Meshak. Ni yako. Bana, uko na WhatsApp mbili au moja? Mbili. Hii moja ina chats, hebu tuende kwa ingine. Hii ingine pia ina chats. Kwa nini? Ushazivuta ama?
Sijafuta. Ni ile tu na
Naona umechat na Meshak na Angela na Tonia. Hao watu watatu peke yake ndio uongea nao.
yeah.
Leo je, tulitangaza tunakuja Kitale Poly ama uliona ukazidelete?
Ni ile nampenda na namtrust. Sasa ile 99% yenye nilisema, yeah, isipokuwa hiyo 1% yenye niliweka.
Alright bro, I think tumepita zile parts zenye ni critical sana. Tuende kwa simu yako ama?
Okay, no problem. Haina shida.
Tuende kwa simu yako.
Haina shida.
Shika simu yako. Fungua, tuanze wapi? Tuanze kwa gallery ama WhatsApp? Songa hivi, songa hivi. Simamia hapa, simamia hapa. Haya, haya, fungua WhatsApp yako. Tuanzie kwa gallery, si ndio? Tuanzie wapi mzee baba?
Gallery, hamna kitu bro. Gallery hamna kitu.
Twende gallery, hakuna kitu huko. Hakuna kitu, si ndio?
Hamna kitu.
Alright. Unajua juzi tulikuwa na boys fulani anaitwa Brian alituambia gallery hakuna kitu. Alafu kufungua tukakuta hapo mashuga mami.
Gallery haina kitu.
Akaona picha za nini? Kamera. Kwani folder ni moja? Wewe, kwani huyu mwanaume ni wale wa faithful? Akona folder moja imeandikwa kamera. Umeona? Oh, kuna ingine ya videos. Msanii, hii ni wimbo yako?
Hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza.
Ndio wimbo yake tumeona. Amesema, umesema unaitwa nani?
Golden Blues.
Alright, Golden Blues YouTube, angalia Golden Blues. So, ana vitu pale kwa nini? Twende WhatsApp basi. Twende WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Twende WhatsApp.
Hamna shida.
Uko sawa? Uko na energy?
Nina energy mimi.
Hebu tufanyeje? Twende search nini? Search hapo hivyo I love you tuone italeta ngapi. Search I love you. Boy child.
Na wewe wacha nikuulize swali.
Niulize mzee baba.
Mbona sana unapenda kusearch upande wa I love you too?
Unajua hapo hivyo ndo maneno imejificha.
Guy.
Nini nini? Hebu tuone.
Babe, kwani kuna nini inaendelea hapa?
Aje tena? Kama gani?
Suzy Mahanga ni mgani?
Mahaga.
Suzy Mahanga ni mgani?
Huyu si ni udem tulikuwa tunashoot na yeye ngoma.
Suzy Mahaga ni nani?
Ni udem nilikuwa si ni nilikuwa nakwambia tulishoot na yeye ngoma juzi.
Mna shoot naye ngoma. Alafu mbona umemwambia una miss?
Unajua hiyo collab ilifaa tuchape but ni ile
Hebu tusome chat, tusome chat. Amwambia aje ati.
Ulimtext ukasema hey sasa.
Sasa si nikusalamia mtu.
Alafu ukamwambia umemmiss, si ndio? Suzy akakwambia tomorrow utaniomba, mtaombana nini kwanza? Eh?
Alikuwa
Alafu akakwambia ufukuze huyo dem.
Ewa, ati tomorrow utaniomba, but sasa ufukuze huyo demu wako, mi siendi lodging tena. Mzee baba.
Alafu ukasema ni sawa.
Yeah.
Wewe unafukuza soon, wewe usijali.
okay, babe.
Usiniite babe kwanza, usiniite babe.
Okay. Unajua hii ngoma
Suzy Mahaga ni nani?
That's why I love you.
Suzy Mahaga ni udem ilikuwa inafaa tufanye na yeye shoot. So ilikuwa inafaa tuanzie lodging pale hivyo.
Eh. Ilikuwa mwanzie lodging.
Ilikuwa inafaa tuanzie hapo kwa mlango mbele, kuna lodging ilifaa tukutanie kwa mlango hapo, si ndani, kwa mlango hapo.
Alafu ni demu gani mnamfukuza?
Na mbona unamuita babe?
Okay, unajua
Mbona unamuita babe?
Hebu tuone, hebu
mademu anapenda kudekezwa.
Mbona unamuita babe?
tuone, hebu tuone. Amwambia ati yeye sasa naomba tuonane. Nimekumiss bana. Suzy akamwambia tomorrow utaniona but ufukuze huyo demu wako, mimi siendi lodging tena. Hey, hey, hey. Mzee baba ukamwambia ni sawa, huyu nitafukuza soon usijali.
Baba sema huyu ni nani? Sema.
Okay.
Kuna cha okay. Sema tu kwanza.
Huyu ni Vixen. Alikuwa ku Vixen lodging, si ndio?
Huyu dem ilifaa tuchape naye ngoma by then, si ati alikuwa ni girlfriend wangu, unajua by then
Ngoma gani yo? Ngoma gani yo mlikuwa mnachapa mpaka mnaitana babe?
maybe naweza ita babe kwa sababu unajua mademu anapenda kudekezwa, so things.
Na huyu Magi Mtamu ni nani? Magi Mtamu naye ni nani? Huyo alikuwa mmeenda mshoot naye ngoma.
Eh.
Huyu Magi Mtamu ni nani?
Uko na Magi mtamu tena.
Okay. Sasa
Juu mimi niko na Magi moja na ni best yangu. Ni wewe una date na yeye, si ndio? Una date na yeye, si ndio?
Hebu tuangalie DP, angalia DP, angalia DP.
okay.
Angalia DP ni yeye.
Eh, ni yeye una date na Magi?
So babe, situache hii story, hebu fanya hivi.
Usiniite babe kwanza. Ngoja. Usinishike, usiniguze. Ati mambo, mbona siku hizi ukujangi kutembelea Mish? Hivyo ndo unamwambia, si ndio? Akasema sikujangi juu huwa na feel guilty.
Babe, fanya hivi.
Nitamwangalia aje juu nikijua chali yake ashani. Ushamkula, si ndio? Ushamkula.
Okay, unajua no babe, no babe.
Ushamkula. Usiniguze, usiniguze, usiniguze.
Ona sare hizo story, sare hizo story, sare hizo story.
Kuna cha kusare. Hapo na hakuna cha tusare.
Okay.
Hapana, tunasaresha saa hii, saa hii. Usiniguze.
Ona fanya hivi, babe.
Hapana.
Madem, by then madem ndio wao wenyewe wao ni text. So mi wana reply tu.
Alafu unasema ati hawezi jua, we relax. Si ukam hayuko.
Au ndo anakukatia bro.
Eh?
By then hao wenyewe wao wana text, but ni mademu na tunafanya nao ngoma, si ati sijafanya na
Lakini oh, Magi mtamu pia Magi mtamu mnafanya naye ngoma.
sina mapenzi, sifanyi nao mapenzi bro.
Sasa unafanya nini nao ukiwaambia I love you?
Au ni mademu. Nimekwambia mademu anapenda kudekezwa tu.
Hapana. Hapana. Mlianza lini basi kudekezwa hivyo mkadekezeniana? Mlianza lini?
Okay, babe, nakumbuka ile day nikikwambia naingia town. Nakumbuka. Hiyo day ndio tulikutananga na Magi.
Alafu mke exchange number.
Okay, unajua mimi aliniambia, nilimuomba namba by then. So akanipatia namba.
Mbona ulimwomba namba? Mbona ulimwomba namba?
Yaani niliona as in kwa video anaweza tokea smart, kitu kama hiyo. Anaweza tokea smart.
Oh, ni sura yako inakudanganya. Unaona uko handsome kabisa, unaweza katiana. Uliona afadhali ujaribu, si ndio? Mpaka kwa beshte yangu.
Ah no, ah no no no.
Undakula beshte yangu.
Ah babe, sara hizo story. Wacha hiyo.
Hakuna cha kusare, atusare, atusare saa hii, atusare saa hii.
Fanya hivi.
Ngoja bado naangalia.
Eh?
Na landlady naye.
Wako na landlady tena.
Mpaka landlady surely.
Landlady nilimtumia pesa my dear.
Kwani I love you moja umetumia watu
Kai.
Ah okay, not la, si,
wangapi? Umesearch I love you.
Ulimtumia pesa?
nilimtumia pesa nikamuuliza kama
Ebu ngoja tusome.
Hebu fungua chat,
amepata.
Ngoja tufungue chat ya landlady, ngoja.
fungua chat. Fungua chat. Eh bana, fungua chat ya landlady tuone. Unakula mpaka mwenye nyumba.
Ati sasa handsome si ukuje ka baby.
Ah no.
Alafu ukasema ai wewe sita make landlady.
Landlady, wewe ni landlady.
Ukasema ati ai wewe sita make. Si mimi nishalala hii mwezi tushatokana.
Babe,
Yaani ushamkula mpaka hiyo mwezi.
Ni mwezi gani mnaongelea tena?
No,
Unalipa rent na kukulana.
babe.
Hapana, afadhali tuachane.
Ona.
Mpaka unacheza na landlady.
Wacha tufanye hii story hivi babe.
Hakuna cha kufanya.
Ona. Ona.
Tusifanye saa hii, hatusare saa hii.
Sare hiyo story by then.
Mpaka uniambie landlady, mpaka una date na Magi beshte yangu. Mpaka ushamkula.
Magi mtamu, ako na Magi mtamu.
Mbona kwani mimi si mtamu?
Babe.
Mimi si mtamu.
Sina kuomba tuache hii story.
Hakuna cha kuacha story, hakuna cha kuacha story.
Sema
Hakuna cha kuacha story.
sasa babe, unajua mimi nakupendanga, so nataka ni do.
Hapana, unipendangi. Hizi ndo madred uliwaekea wakunywe kabisa.
Ewa.
Unawakunywa na madred, si ndio?
Ah, no, no, no babe. Fanya, ona, fanya hivi babe.
Unaona mimi si important. Usiniguze.
Ona, wacha story.
Tutakosana. Tumeachana, yani story nakatikia hapa hapa. Tunaachania hapa hapa. Yani tunakafunga.
Sa bro, wewe naye bro. Bro.
Semaje?
Unajua by then si poa vitu zingine by then.
Tunakafunga saa hii.
Wewe wakati umesema tuende kwa gallery nini bro.
Si ndio?
Sasa imefikaje tena bro? Unajua sasa umenisaliti bwana na wife bwana.
Mimi sijakusaliti.
Hakuna cha kusaliti, hakuna cha kusaliti. Ulisema unanipenda, si ndio?
Wajua bro, wewe ndio uko na Magi mtamu, si ndio? Magi mtamu si ni wako?
Okay, mi aliniambia nimsave hivyo by then. So unajua
Unachekeaje? Mimi unachekeaje? Mimi na hiyo story tumekasare, tumekafungia hapo.
Una nani ule mwingine alikuwa anaitwa nani Mahaga? Alikuwa anaitwa nani Mahaga? Hebu fungo. Unajua password yake? Tufungulie tuone huyo Mahaga alikuwa anaitwa nani?
Alificha.
bro,
Eka password yako.
Tufungulie tu.
tusare hizo
Eka password
Ah, ngoja
story by then.
yako.
tufungulie bro.
Tusare hizo story.
Hapana. Aya, unataka tusare, unataka tusare, si ndio? Aya, eka password basi pale. Eka password. Eka password tusare.
Eka password tuone alikuwa anaitwa nani Mahaga.
Eka password alafu tusare.
Alikuwa anaitwa nani Mahaga? Tuambie basi wewe mwenyewe.
Eka password. Unajifanya hapo unanipenda na kama unacheza na landlady na my friend Maggie.
Ai by then.
Mpeleke pole pole, ametetemeka, reka password wrong.
Afadhali tukafunge, afadhali tukafunge, tunakafungia hapa.
Bro.
Ona fanya hivi. By then unajua kuna kitu
Tuweke password bro.
Eka password.
kuna ona.
Tuweke password. Tuweke password.
Hata nimesahau password yangu.
Ati umesahau. Nani anajua kwa reset simu? Alikuwa anaitwa nani Mahaga?
Suzy Mahaga.
Suzy Mahaga. Suzy, Wewe ni video vixen ati.
Uko na Suzy Mahaga, uko na Magi Mtamu, uko na landlady.
Baby.
Sasa kesho utakuwa na mamangu. Usiniite sweetheart.
Wacha ona, tutaona hii maneno tutaenda kuongea. Tutatengenezea maneno home by then.
Hatuwezi kuongea, hatuwezi kuongea. Hebu mkataze tu, hata asijaribu kuniguza,
Oh baby.
Bro.
usiniguze. No, don't call me
Still.
Relax, relax, relax basi.
baby. I'm not your baby.
Amesema usimguze. Usimguze Mish. So unataka tumalizeje hii mambo?
Hii mambo, mimi naona tungekafunga.
Ungekafunga. Lakini mimi naona game iko draw.
Lakini ona
Si alikupata ulikuwa umeshikwa kumahaga pia na ule kazini yako ati.
by then wacha niseme kitu moja, wacha niseme kitu.
Huyo alikuwa kazini yangu.
Kazini yako, lakini alisema mjui.
Hakutaka kumjua yeye mwenyewe. But ni kazini yangu.
Sasa game iko ngapi? Iko 3-1.
Okay.
Game iko 3-1.
At least.
At least. Yako na Magi Mtamu, Suzy Mahaga na landlady.
Ako na landlady.
By then umrembo
Mpaka beshte yangu.
Hebu leta tusome chat ya landlady. Acha niwasomee chat ya landlady hapa. So kuna hapo juu mambo. Sasa ati marasta wote ni mapoko. Wamesema hivyo huko nyuma.
sareni bro.
Hey, mko na mbaya mbaya. So landlady alikuwa, acha nianzie penye imekuwa critical manze. Landlady amemwambia sasa handsome si ukam kabebi. Wewe ni kabebi wa landlady.
Maybe unajua message saa ingine unaweza confuse. Maybe alikuwa na chat na watu kadhaa hivi.
Unachat na nani? Na watu kadhaa wa gani na ni simu yako? Watu wa gani?
So unajua yeye ndiye ametuma message baby.
Hakuna cha kujua.
So maybe ame confuse maybe.
Hakuna cha kujua. Hakuna cha kuconfuse.
Acha tukubali hivi, tukubali landlady alikosea, sawa? Lakini wewe umemreply ukasema, ai we sita make, mimi nishalala na we hii mwezi tushatokana. Aulipi rent.
Umelala na Magi, umelala na Suzy, umelala na landlady.
Si mwisho wa mwezi imefika, nimelipa nyumba, mwisho wa mwezi imefika babe.
Hakuna. Hakuna, unatumia, unakuja indirect, umekuja indirect, kuja tu direct useme hapo.
Yaani babe, unajua hebu rudia hiyo message tafadhali.
Hiyo message inasema wewe ndo umetuma, wewe ndo umetuma, kila mtu aone ndiye ametuma, sawa?
Tafadhali. Mimi ndio nimetuma.
Ametuma, amesema ai wewe mimi sita make, si nishalala na wewe hii mwezi tushatokana. Hivyo ndo unalipa rent.
Alafu hivyo ndo mnamalizananga huko, si ndio?
Babe, wewe naye nuksi, si, tulia.
Hizo nuksi ni wewe umezianzisha na tutazimalizia hapa.
So landlady akamtext, juu sasa washamalizana, ushalipa rent. Ashalipa rent. Landlady amemwambia mesha sita make landlady amemwambia mesha wacha nitakupea 10K ya shopping. Hey bro, 10K ya shopping.
Ah, bro, mi naona tufanye hivi.
10K.
Tusare story by then.
Mesha ngoja.
Hakuna cha kusare.
Unajua, ngoja, unajua.
Unaongelea story na kusare.
Ngoja, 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 ngoja.
Unaongelea story na kusare.
Ah, usinishike hivyo.
Unaongelea story na kusare sahi. Afadhali tuachane. Hiyo na afadhali tuachane, sikudanganyi.
Mbona hataki tusome hii reply? Hebu tusomee. Ndio amemwambia tujue mimi nimechoka na kupea moja tu bila oral.
Bila oral. Uko sure?
Bro.
Sure. Ndivyo unanifanya be.
Ulikuwa unampea nini moja?
Ndivyo unanifanya.
Ulikuwa unampea nini moja?
Ndivyo tu umeamua, si ndio? Alafu after mimi nimekupenda na kuambia mpaka 99%, alafu unanicheat huku nje, si
Babe.
Wana bargain, umeona wana bargain hapa.
ndio? Eh?
Cheki, landlady amemwambia aje?
Babe, si hata we babe.
Wamekuwa na bargain, landlady amemwambia aje?
Ati we fanya tuwili kabebi. Mbili nomo. Surely.
Fanya hivyo. Acha hiyo story. Ona, ona babe.
Hapana, hakuna cha hivyo, hakuna cha hivyo.
Ona, fanya hivi. Ona.
Usiniguze.
Ona, mtu ukosa na tafadhali.
Wewe umekosa mara mingi. Umekosa mara mingi.
Sasa ona, tuache story bro.
Tukuachie nani? Tukuachie Magi Mtamu ama nani mpole?
Uchague Suzy ama Magi Mtamu ama landlady.
Ah, mi nabaki na wife tu. By then babe. Si, nilisema nitapeleka ng'ombe ngapi home?
Hakuna cha wife. Hata iwe 100 mimi sikubali. Hadi na Magi beshte yangu. Hapana.
Okay babe.
Hapana.
Ona sasa fanya hivi. Ninakubali makosa. So fanya hivi. Ili tutengeneze maneno. We fanya hivi. Wacha hii maneno tuongelee kwa nyumba by then.
Ni sawa, mimi sina shida kama mtaelewana hivyo.
Wacha hii maneno.
Iko sawa Mish?
Mimi ningependa tu kwanza tukafunge tu kwanza tukafunge tu.
Akupe time. Amesema umpe time.
Anipatie time tu.
Asa time babe. Wakati nilikuwa nakutafuta time, tena saa hii time.
Tutafikiria.
What is time babe?
Lakini sasa bro. Mazee, haya nyinyi acha niwape 1 minute juu tuko how many minutes hapo? 26. Nawapea 2 minutes manze, mu make decision vile mnamaliza hii story tukafunge juu ya time.
Okay.
Ongea na mami, usiniambie mimi.
Haina shida, hamna tatizo.
Ah.
Baby, promise utanicheat tena.
Haina shida, haina shida, haina shida. Mimi nakupenda my dear, na sitakucheat.
Nani tena anataka hook up hapo? Kuna mtu anataka demu yako hapo juu.
Sitakucheat.
For real.
So unaona, for real sitakucheat. Nakwambia ukweli babe.
You promise.
I promise. I promise you. Nimekubali makosa.
Alafu tutaenda tuambie huyo Suzy na Masina landlady.
Okay, maneno kama hiyo tuachane tunayo, tuachane tuna maneno kama hiyo babe.
Hope utarudiana na hiyo.
Sitarudia, siwezi nikarudia. Siwezi nikarudia babe. Siwezi. Okay, siwezi.
Sawa. Nakupenda.
Umemaliza hivyo bro?
Sawa.
Umemaliza aje? Hebu mtuambie.
Okay, huyu ni mke wangu na miezi 6.
Miezi 6. Miezi 6 ushaanza kucheat bro.
Okay. Unajua by then binadamu jogoo, lakini tafadhali nimeomba msamaha na sitarudia kabisa. Na binadamu jogoo, lakini sitarudia, nikubali.
Ati binadamu nini? Mwanaume ni jogoo.
Mwanaume jogoo, lakini nimekubali makosa, sitarudia na bado nampenda, na ningelikuwa simpendi sidhani kama tungeongea hata.
So utaanza kulipa rent.
Kulipa rent kawaida bro, kulipa rent kawaida.
Rahisi tumeona je vile ulikuwa utakuwa unalipa tu kawaida vile umekuwa unalipa.
Okay, no, si ati unajua by then nyinyi mlifikiria mbaya.
Hapana, si tumeona chat mzee. Tumeona chat.
Chat mmeona sikatai, but
Kubali makosa.
nimekubali. Wacha niseme nimekubali.
Utaacha kufinya landlady.
Situache hiyo story, but mimi nimekubali makosa yangu.
Promise kwanza.
So
Promise.
Aseme mbele ya watu, sema utaacha kunyandua landlady.
Sema mbele ya watu utanicheat tena.
Ama kule kiapo.
aweyo.
Kula kiapo kama ya Gidi na Ghost.
Ukule kiapo.
Si ndio?
Aweyo.
Atutezana na majukumu yako.
Mimi nitabeba, nilijitolea, lakini nasema mengi tuache hivyo. Nimekubali amenipata na makosa, so ni hivyo tu. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Unakuaje kwa giza jamani?
Aliyeshikwa ni huyo.
Ndugu yetu.
Watatu na LandLady.
Hey! Hey!
Ulikuwa na degree saa hizo unaenda kufanya artisan. Kiongozi lakini amejaribu.
Hao ni wachache, watatu ni wachache hata.
Kama kuna watatu amejaribu.
Nani ameshika mwingine mikono hapo?
Sawa sawa, watu washa reconcile hapo manze.
Umempiga makofi ngapi?
10.
Good.
Amemsamea lakini amemsamea.
Amemsamea.
Amsamea.
Hey.
Anamsamea na mimi niko hapa. Na niko single.
Anataka upate chance lini bwana?
Mimi kwani sitafanikiwa?
Alright, so mtazamaji wangu tumekamaliza, tumekafunga hivyo, tumeona Meshak na Mishi manze wamereconcile manze. Ikwangi all about kuharibu relationship, watu wakiamua kurudiana wapromisiane mazuri hivyo, wamepromisiana.
Safi ndugu yangu, piga kitu. Tuliza moyo.
So fanya hivi, tumekafunga, make sure na subscribe na thanks again for 20K subscribers manze.
Nipige sana.
Tupatane next time. Bado tuko Kitale, kesho tuko Kitale Poli manze, tutakuwa tunasababisha.
Sawa.
Tunawaletea ngoja.
Yangu mnifanyie loyalty test.
Sawa.
Mazee ni aje, ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Kazi yangu ni lazima niwaambie msubscribe, subscribe, subscribe na to clean the streets mazee. Kama unataka dem, unataka uko single, huwa tunafanya hook up show. Kuna hook up show. Uko single, niambie kama uko single. Namba yangu ya simu iko hapo chini mazee. So